E bwana, ngome inaanza na huyu bibi hapa ni mgonjwa, anasumbuliwa na miguu, lakini pia kama ambavyo unamuona umri wake umeenda sana. Kwa hivyo usumbufu hapa na pale kiafya lazima unamzonga, au sio? Anakaa na huyu binti hapa anaitwa Nancy. Huyu ni caregiver, anamsaidia huyu bibi kufua, kupika na kufanya kazi zote za hapa ndani. Nancy kaolewa, kwa hivyo hapa yupo kibaruani kwa huyu mzee. Jioni Nancy aliporudi nyumbani kutoka kule kibaruani akakuta mume wake tayari kashafika nyumbani. Jamaa kafyum balaa. Anadai kwamba hajawahi kufika nyumbani Nancy hajafika. Jamaa anasema unataka mimi nijipikie? Nancy akaomba misamaha mingi pale, akasema ni sababu ya foleni njiani. Jamaa akataka kumpiga lakini akaahirisha, akamwambia nenda kanipikie haraka. Nancy akakimbia kwenda jikoni aisee. Asubuhi jamaa akaondoka kwenda kazini bado kamaindi kweli kweli. Nancy na mume wake haya yalikuwa sio maisha yao, bali jamaa amebadilika baada tu ya kumuoa Nancy. Nancy anakumbuka jamaa alivyokuwa mkarimu kwake. Hata Nancy alipokuwa akiumia, alipokuwa akifanya kazi za ndani, jamaa alimwambia kuwa mimi nikikuoa sitaki ufanye chochote. Ila leo ndo hivyo, jamaa amebadilika kweli kweli, amekuwa mkorofi balaa. Nancy akajiandaa akaenda kazini. Leo bibi akamwona Nancy yuko sawa, akamuuliza vipi Nancy uko sawa? Lakini Nancy akaficha, hakumwambia bibi chochote kinachoendelea kwenye ndoa yake. Akasema mimi niko sawa. Jioni Nancy akawahi kurudi nyumbani akapika chapchapu kabla mume wake kurudi. Amemaliza tu kuweka chakula mezani, jamaa huyu hapa. Akasema omba Mungu hicho chakula kisiwe cha baridi, nitakupiga kweli kweli leo. Nancy akasema ndo nimemaliza kutenga sasa hivi. Chizi mkorofi kweli kweli aisee. Kesho yake Nancy akiwa kazini yuko hapa na bibi. Bibi waga na mjukuu wake mmoja anaitwa Daniel, anaishi Marekani. Daniel hana baba hana mama, kalelewa na bibi yake mpaka amekuwa mtu mzima. Daniel anamwambia bibi yake kwamba hivi karibuni bibi nitakuja Nigeria. Bibi alifurahi kweli kweli aisee. Miaka miwili imepita tangu Daniel aende Marekani. So ndo hivyo anasema hivi karibuni atarudi Nigeria. Nancy jioni amerudi nyumbani, kwenye simu yake meseji kaingia, jamaa amepata dharura amesafiri, anasema atarudi baada ya wiki moja. Sasa Nancy leo bwana alipita hospitali, amepima, amekutwa ni mjamzito. So yuko hapa anafurahi, anasema huenda huyu mtoto ndo akaleta furaha kwenye ndoa yake na mchizi akaacha ukorofi wakaishi kwa amani humu ndani. Baada ya wiki mbili kupita, Daniel bwana akatua Nigeria, amerudi kutoka Marekani. Jamaa ni mcheshi kwelikweli, anaongea huyo. Anasema bibi, bibi, anaita kwelikweli mle ndani. Nancy akampokea pale, mchizi akamshukuru sana Nancy kwa sababu alikuwa anapata sifa zake kutoka kwa bibi kuwa Nancy ni mtu mkarimu sana, anaishi na bibi yake kwa upendo mno. Daniel akaenda kwenye chumba cha bibi yake. Bibi alifurahi kweli kweli kumwona mjukuu wake aisee. Miaka miwili imepita hawajaonana, wakasalimiana pale, wakakumbatiana, safi kabisa. Muda si mrefu Nancy akaingia mle chumbani akawakaribisha chakula, kisha akasema yeye anaondoka kwenda nyumbani, wataonana kesho. Wakasema sawa. Nancy akawahi nyumbani chapchapu akamwandalia mume wake chakula. Sasa mchizi leo akachelewa kweli kweli kurudi nyumbani. Amerudi, jamaa yuko ndui, kalewa balaa. Nancy akashangaa, jamaa hatakuwa na uwezo wa kwenda mezani kupata chakula aisee. Akadondoka pale pale kwenye sofa na kusinzia mpaka asubuhi. Kumekucha, Nancy akamletea hapa mchizi dawa meza angalau apunguze hangover. Jamaa anasema hebu nitolee hapo upumbavu, umekuwa nesi toka lini? Alafu uliniacha nikalala hapa. Nancy anasema ulikuwa umelewa sana, sikuwa na uwezo wa kukubeba. Jamaa alimpiga Nancy. Nancy akakimbia pale aisee kuelekea chumbani. Jamaa naye wamefika chumbani, jamaa akammiminia kipigo cha kutosha Nancy aisee. Jamaa ananyonga, anasema leo lazima nikuue wewe. Sasa mchizi akawa ametoka chumbani, sijui akafuata kisu sijui nini. Nancy akakimbia kwenda kufunga mlango wa chumba aisee. Hivi kuna wanawake wanaishi hivi kwenye ndoa zao? Na ukumbuke kwamba Nancy ni mjamzito na mume wake bado hajamwambia. Sasa sijui amwambie mapema kabisa ili kidogo apunguze kipigo, au akimwambia ndo kipigo kitaongezeka. Wacha tuone huko mbele. Huku kwa bibi, bibi yuko hapa na mjukuu wake Daniel. Bibi anasema mbona leo Nancy amechelewa sana kuja kazini? Kwema kweli? Anampigia simu, simu haipokelewi. Lakini muda si mrefu Nancy akawa amefika hapa, amejifunga skafu kichwani kuficha yale majeraha ambayo kapigwa na mume wake. Sasa bibi na Daniel hawakugundua hilo, wakawa wamesalimiana pale. Nancy akaenda kuendelea na shughuli zake. Wakati wa chakula, bibi kabidi avunje ukimya, akasema Nancy, leo kutwa nzima umejifungia skafu kichwani vipi? Sasa Nancy kabla hajajibu, Daniel akadakia akasema, bibi, huyu ni mtoto wa kike, inawezekana ni fashion mojawapo pia ambayo iko mtaani, kwa hivyo huwezi kujua. Bibi bwana akapotezea, akamtuma Nancy amfuatie dawa zake ili akimaliza tu kula ameze. Baada ya kupata chakula, bibi na Daniel wako hapa wanapiga story. Sasa lalamiko kubwa la bibi kwa Daniel, bibi anataka wijukuu, yani watoto wa Daniel. Lakini Daniel anasema bado hajapata mwanamke sahihi wa kumuoa, kwa hivyo bibi apunguze haraka. Daniel wakati huko hapa Nigeria alikuwa kwenye mahusiano na mwanamke anaitwa Pamela, akawa amepiga simu. Pamela anamuuliza uko wapi?
Daniel akasema niko Nigeria, niko nyumbani. Ah, Pamela alishangaa kweli kweli. Basi Pamela akasema nitakuja nikusalimie. Daniel akasema hakuna shida. Sasa bibi ampendi kweli kweli Pamela kwa sababu Pamela alimwacha Daniel kisa tu mchizi alisafiri kwenda Marekani. Sasa hivi karudi, bibi anashangaa Pamela anaanza kujipigisha simu. Bibi anadai huyo mwanamke hakufai kabisa. Kwanza haishi maisha yake really, ni ana feki feki mno. Yaani ni mdada fulani hivi wa mjini mjini. Kwa hiyo bibi hajampitisha kabisa. Anadai huyo mwanamke hakufai Daniel. Daniel akasema bibi, mimi na Pamela sasa hivi ni marafiki tu, hatuna mahusiano yoyote yale. Bibi akasema hapo safi. Kesho yake Pamela akaibuka hapa kwa Daniel. Nancy akafungua mlango. Pamela alimkata jicho Nancy. Akamwambia wewe ni nani? Unafanya nini hapa? Daniel akaibuka pale. Pamela akamkimbilia akamkumbatia. Oh, nimekumisi jamani. Huyu nani hapa? Daniel akasema oh, Nancy. Nancy ni caregiver, ndo aga anamsaidia bibi yangu hapa. Pamela akauliza waga analala hapa? Daniel akasema hapana, ameolewa, so waga anaenda kwake. Pamela akafurahi kweli kweli. Nancy amerudi nyumbani, kila siku kwao ni ugomvi. Leo bwana mume wake tena akamtembezea kipigo cha kuona. Kesho yake asubuhi Nancy ameenda kazini. Sasa alikuwa ameweka kitu jikoni kinaungua ise. Daniel anaingia anakuta kitu kinaungua jikoni, alafu Nancy tu yuko pale. Mawazo yako mbali mtoto wa kike. Sasa Daniel akashangaa, akaona kabisa huyu Nancy yuko sawa. Kumfunua kitambaa, Nancy ana bonge la kovu usoni aisee. Kushika mkono, Nancy kumbe hata mkono alikuwa ameumizwa. Sasa Daniel akamchukua Nancy akamtoa jikoni akampeleka sebuleni akamwambia, hebu niambie una shida gani? Mume wako ndo kakufanyia hivyo? Nancy akasema, haya yakuhusu, haya ni maisha yangu binafsi, mimi niko hapa kufanya kazi tu, maisha yangu binafsi hayakuhusu. Kwa hivyo wewe naomba uniache. Daniel alisikitika akasema sawa, hakuna shida, kwa kuwa wewe ndo umetaka, mimi sina cha kufanya. Jamaa akaenda chumbani kwake anaumia. Mtoto wa kike ana shida, lakini anasema hataki msaada wa mtu yoyote yule. Du. Daniel akaenda kwa bibi yake akamweleza kila kitu kuhusu Nancy. Bibi akasema, Daniel mwache, kwa sababu mwenyewe amesema hataki msaada wa mtu yoyote, kaa mbali. Kumbuka yule ni mke wa mtu, kwa hivyo ukijichanganya kidogo tu unaweza ukaumia. Daniel akamsikiliza bibi yake, lakini moyo wake ukabaki unaumia kwelikweli, kwa sababu anaona kabisa kuwa Nancy anahitaji msaada, alafu yeye anaona kabisa kuwa ana uwezo wa kumsaidia. Lakini ndio hivyo, Nancy anasema hataki msaada wa mtu yoyote yule. Bibi yake naye anamwambia akae mbali, kwa sababu yule ni mke wa mtu, akijichanganya kidogo tu ataumia. Daniel bwana akakosa cha kufanya, lakini moyo wake ukatamani kweli kweli kumsaidia Nancy. Usiku huko kwa Nancy, mchizi huko hapa anapiga show. Baada ya kumaliza kupiga show akamwambia Nancy, toa kondomu hiyo. Kwa kumbe wanafanya seksi kwa kondom, alafu ni wanandoa. Na ukumbuke kwamba Nancy ni mjamzito. Sasa ule ujauzito aliupataje kama wanafanya seksi kwa kondom? Tutajua mbele ya safari why. Kumekucha asubuhi, Nancy yuko hapa. Nancy ghafla akapata kichefuchefu akakimbia bafuni kwenda kutapika. Amerudi, mchizi anamwambia una mimba? Nancy anasema sijui. Jamaa akamwambia ni heri ubaki hivyo hivyo, usijue chochote, omba Mungu iwe tu malaria au kitu kingine kinakusumbua, ila ukiwa na mimba. Narudia tena, ukiwa na mimba. Mchizi akuongea sana ise. Sasa Nancy anajua kabisa ni mjamzito, lakini amemficha mume wake, akamwambia yeye hajui chochote, je ni mimba au vipi? Jamaa baada ya kuondoka kwenda kazini, Nancy bwana ndo akakumbuka alipatapataje hii mimba. Siku moja jamaa amerudi usiku amelewa sana. Sasa mchizi bwana akamchapa Nancy bila kutumia kondom. Siku zote wanafanyaka kwa kondom, lakini leo mchizi amelewa akampiga hivyo hivyo bila kondom. Na ndo siku hii Nancy akapata ujauzito. Sasa Nancy anasema yeye hataongea kitu. Kama jamaa akumbuki kuwa siku hii alifanya bila kutumia kondom, basi yeye hataongea kitu. Na kama mchizi ni kumkataa mtoto, yeye amkatae tu, lakini yeye hataongea kitu kwamba kuna siku alirudi amelewa na akamchapa bila kondom. Baadaye Nancy ameenda kazini. Sasa leo Daniel alikuwa ametoka out, amerudi hapa yuko na Pamela, amemletea Nancy kidogo na yeye zawadi na nini. Sasa Pamela akamind kwamba kwa nini Daniel ampe zile zawadi Nancy. Jamaa akasema hivi, we Pamela, mbona kama una wivu sana na mimi? Kwani mimi na wewe bado tuna mahusiano ya kimapenzi? Mbona sikuelewi? Kwanza Pamela, nimechoka sana leo bwana, wewe nenda tu nyumbani, tutaonana kesho. Pamela akasema what? Kwa hivyo ananifukuza kwa sababu ya huyo house girl? Sasa mimi siondoke, nataka kwanza nisalimiane na bibi. Angelijua bibi ampendi kweli kweli. Pamela bwana ni kama bado anampenda Daniel. Na Daniel yeye anajua kuwa Pamela sasa hivi ni rafiki yake, lakini kumbe Pamela yeye bado ana hisia za kimapenzi kwa Daniel. Pamela na Daniel wakiwa pale, Nancy alikuwa anaweka chakula mezani, ghafla Nancy akaanguka chini aisee. Daniel akakimbia akambeba Nancy akampeleka hospitali.
Wamerudi nyumbani, daktari kasema Nancy inabidi apumzike kwa sababu ndio hivyo ni mjamzito, kwa hivyo hatakiwi kufanya kazi sana. Daniel akamwambia Nancy kwamba watatafuta mfanyakazi mwingine pale nyumbani, yeye kwanza akapumzike. Lakini Nancy akakataa kata kata, akasema Daniel please usinifukuze kazi. Daniel akasema hapana, sikufukuzi Nancy, sema tu kwa sasa ndio hivyo unahitaji kupumzika. Nancy akasema hapana, mimi niko tayari kuendelea kufanya kazi, nina nguvu, bado nina uwezo wa kufanya kazi, please. Nancy bwana hataki ise kuacha hii kazi, tutajua mbele ya safari why. Daniel akamsikiliza Nancy kwa sababu yeye ndo kasisitiza, hakuwa na namna, akasema basi sawa. Daniel akaenda kuongea na bibi yake kila kitu kuhusu Nancy. Sasa Daniel bwana hajaridhika kabisa kuwa Nancy aendelee kufanya kazi. Jamaa akasema bibi, mimi bwana nataka nikaongee na mume wake ili aweze kuongea na Nancy. Bibi akasema we tumia akili, kumbuka wana mgogoro wale. Wewe ukienda kumwambia kuhusu hizo habari alafu akasema wewe ndio umempa mimba mke wake itakuwaje? Sasa ni usiku, Daniel akasema wacha nimpeleke basi nyumbani. Bibi akasema sawa mpeleke, lakini hakikisha pia umfikishe kabisa nyumbani kwake. Mkomezee kwa mbali kidogo, alafu muache aende mwenyewe kwa miguu. Daniel akasema sawa bibi. Bibi mafia kweli kweli. Daniel akampeleka Nancy nyumbani, lakini akafuata kila ambacho aliambiwa na bibi yake kuwa asimfikishe nyumbani kabisa, mkomezee kwa mbali kidogo. Basi jamaa akamwambia Nancy, wewe unaweza tu kashuka, mimi nakomea hapa. Sasa kabla ya Nancy kuondoka, Daniel ikabidi bwana aongee na Nancy, akamwambia kwa nini unakubali kuteseka kwenye hiyo ndoa yako? Kwa nini unakubali kuvumilia mateso? Kwa nini unakubali kuumia kwa sababu ya ndoa? Why? Nancy alilia sana ise. Akasema mume wake hakuwa hivyo. Jamaa amebadilika tu ghafla baada ya kumuoa. Hakuwa hivyo kabisa, alikuwa ni mtu mwema sana. Daniel akasisitiza akamwambia, wewe ndo unajua thamani ya maisha yako. Hakuna mwingine ambaye ataona thamani ya maisha yako bila wewe kuiona thamani yako. Kwa hivyo wewe ndo unatakiwa ufanye maamuzi, aidha kukubali kuendelea kuteseka au kutoka kwenye hiyo ndoa ambayo haikufai kabisa mwanamke mzuri kama wewe. Nancy alilia kweli kweli aisee kwa yale maneno ya Daniel. Daniel ikabidi ampeleke Nancy mpaka nyumbani, asimkomezee huko njiani. Wamefika tu, jamaa kumbe alikuwepo ndani. Akachungulia, akaona kila kitu. Nancy akashuka, akachukua zile zawadi zake ambazo aliletewa pia na Daniel. Ameingia ndani. Jamaa anauliza, ni nani huyo kijana aliyekushusha hapo na gari? Binti anasema ni mjukuu wa bosi wangu. Jamaa akasema, oh, kwa hivyo sasa hivi wewe umeshakuwa ni mtu wa kujiuza kwa wanaume tofauti tofauti, wanakupa zawadi na nini, au sio? Nancy akasema, mume wangu maneno gani hayo? Hivi wewe ukoje? Nancy akafoka kweli kweli. Mimi kwanza nimeshachoka, ndoa gani hii? Ukilinganisha tena amepigwa maneno na Daniel, wacha afoke. Jamaa alimpiga banzi Nancy chini aise. Jamaa achaanze kumshindilia mateke ya tumboni. Piga kweli kweli. Dai unaenda kudanga huko, unaniletea mimba mimi. Piga kweli kweli mateke ya tumboni aise. Sasa kumbuka Nancy ni mjamzito na jamaa anampiga tumboni makusudi kwa sababu anadai kuwa hiyo mimba Nancy kaipata kwa kudanga. Alafu ni leo tu Nancy kazimia kazini, amepelekwa hospitali, daktari akasema apumzike, amerudi nyumbani anakutana na kipigo. Jamaa bwana likamwacha pale Nancy likaenda zake chumbani. Nancy akapiga simu kwa Daniel. Analia hawezi hata kuongea, anaomba msaada. Daniel akachomoka nyumbani, kakimbia kwa Nancy. Namkuta Nancy yuko pale chini kalala ise. Daniel akiwa katika harakati za kumuinua Nancy, jamaa akatokea. Akasema, ehe, wewe ni nani? Unatafuta nini hapa? Daniel hakuongea kitu, alimpiga banzi jamaa. Jamaa chini. Jamaa kumbe hana hata nguvu aise. Daniel akambeba Nancy akatoka naye. Jamaa akainuka akasema, mwende jumla, msirudi hapa tena. Baadaye Daniel amerudi nyumbani kutoka hospitali, anasikitika kinyama. Bibi akamuuliza, vipi, kuna nini kinaendelea huko? Daniel akasema, bibi, Nancy kaumia vibaya sana, ujauzito wake pia umetoka. Walisikitika kinyama ise. Baada ya siku mbili Nancy akaruhusiwa kutoka hospitali, Daniel akaja naye mpaka hapa nyumbani. Sasa Pamela wivu wake akawa anaona wivu Daniel anavyomjali Nancy, licha kwamba Nancy ni mgonjwa na anahitaji msaada, lakini Pamela akawa anaona Daniel hapaswi kumsaidia Nancy. Sasa Daniel akamwambia, we Pamela, hivi mimi na wewe tulishaachana kitambo sana, kwa nini unataka kunititi azifu mimi ni mpenzi wako? Jamaa akafuka kweli kweli, akamfukuza Pamela pale nyumbani aise. Jamaa akasema sitaki urafiki wala mazoea aina yoyote yale na wewe. Pamela akaondoka pale aise. Sasa bibi na Daniel wakakaa na Nancy wakamwambia, Una kitu gani ambacho unapanga kwa sasa? Nancy akasema hana cha kupanga zaidi ya kutaka talaka kutoka kwa ule mchizi, anadai hataki tena kuendelea na ile ndoa. Daniel alifurahi sana ise, akamwambia mimi nitakusaidia kwenye hilo, nina watu wangu ambao wanahusika na hayo mambo. Nancy alishukuru sana ise. Baada ya siku kadhaa, Nancy akaenda pale nyumbani akiwa na watu wa ustawi wa jamii, lakini pia walikuwa wameambatana na Daniel. Jamaa anafungua mlango akajitambulisha kwamba sisi bwana tunatoka ustawi wa jamii, tumekuja hapa, mkeo anataka kuchukua vitu vyake. Nancy akabeba mabegi yake yote, Daniel akawa anamsaidia pale. Lakini pia wamekuja na makaratasi, jamaa atie saini mambo ya talaka na nini, kisha wakaondoka zao pale. Wakamwachia yale makaratasi, watafuata siku nyingine, jamaa akishatia saini. Sasa baada ya kama wiki kupita, Daniel bwana kukaa kwake pale Nigeria kukaa kumeisha, kwa hivyo anahitajika kurudi zake Marekani. Daniel kumbe bwana, kuanzia siku ya kwanza alipomuona tu Nancy alitokea kumpenda sana ise. Kwa hivyo haya yote kukamilika, Nancy kutoka kwenye ile ndoa ni furaha kubwa sana kwa Daniel. Sasa leo Daniel bwana ndo alikuwa anaondoka zake, jamaa ikabidi avunje kimya kwa mtoto wa kike, akamueleza ukweli kuwa anampenda sana tangu siku ya kwanza alipomuona. Unajua Nancy alishangaa, alishtuka. Lakini Daniel ndo hivyo akawakilisha hisia zake, akamwambia endapo mambo ya talaka atakamilika na nini atamjuza ili aje afanye utaratibu wote wa kumhalalisha awe mke wake. Akampiga kisi pale, wakakumbatiana, chizi akaondoka. Nancy hakuwa na cha kupinga kwa Daniel kwa sababu ameshamuona ni mtu fulani mwema sana, amekaa na bibi yake muda mrefu, ameshakuwa kama mwanafamilia. Safi. Hapo ndo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa The Caregiver.